Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku nyingine tena. Kipindi chetu hewani ni Kutoka Madhabahuni Leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ya leo Mungu ametupa ujumbe unaosema nguvu ya shukurani. Katika kipindi cha Kutoka Madhabahuni Leo niko na watumishi wa Mungu, niko na Pastor Christina, yuko Pastor Jennifer, yuko Pastor Messi, yuko na Pastor Rosemary. Kabla tu hatujaendelea, nitaomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi. Bwana Yesu, ninasogea mbele zako. Asante kwa zawadi ya uhai ulioiachilia kwenye maisha yetu. Baba, tunakuinua, tunakutukuza. Tunajua Bwana hatukustahili, ila ni neema yako tu. Asante Bwana kwa ajili ya muda huu na saa hii tunapokwenda kujifunza maneno yako ya uzima. Roho wako Mtakatifu akatufundishe. Na neno hili Bwana, najua umelituma ili liweze kugeuza maisha yetu na maisha ya watazamaji wetu katika jina la Yesu Kristo. Maana umeahidi katika neno lako ya kwamba neno likishashuka ni kama mvua iliyoshuka chini ya ardhi ambayo ni ngumu kurudi tena ilikotoka. Vivyo hivyo hata neno lako Bwana, kwa kuwa leo umelituma, litaenda kuyafanya mapenzi yako katika jina la Yesu. Najua neno hili Bwana linakwenda kugeuza maisha yetu na pamoja na maisha ya watazamaji, ili kila siku tuendelee kusonga mbele na kuwa watu bora, tukikupendeza wewe pamoja na wanadamu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amen. Kama nilivyosema, ujumbe wetu wa leo ni nguvu ya shukurani. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Theodora Emmanuel. Tunasema nguvu ya shukurani. Tunatambua kwamba kushukuru ni tendo la kutambua na kujua matendo makuu ambayo Mungu anayatenda kwenye maisha yetu ya kila siku. Yaani mtu yeyote ukiona anashukuru, maana yake kuna mambo ametambua kwamba Mungu anamtendea kwenye maisha ya kila siku. Na kushukuru, hatushukuru kwa sababu ya mambo mazuri tu. Yaani shukurani yenyewe kwa sababu ya kwa sababu ya nature au asili ya Mungu. Shukurani haimaanishi kwamba tushukuru tukiwa tumepata mema tu. Tunapaswa tushukuru pia katika mambo yote. Kwa sababu ukiangalia kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 18, neno la Mungu linasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo, kwa maana hayo ndiyo mapenzi yake katika Kristo Yesu. Maana yake anaposema mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana yake kuna mambo mengine yamkini hayakustahili kushukuriwa, ila kwa sababu ni asili ya Mungu, shukurani ni asili ya Mungu. Kwa hiyo maana yake lazima tushukuru, kwa sababu tukumbuke kwamba kinachotufanya tushukuru ni kwa sababu sisi tumeumbwa, yuko aliyetuumba. Kwa hiyo na pia tumesema kwamba shukurani tunatambua shukurani ni kitendo cha kutambua au kujua utendaji wa matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Na pia tukisema kushukuru ni kutambua utendaji wa mtendaji, kwa sababu kwenye swala la shukurani kuna mtendaji na kuna mtendewa, kuna anayetenda na anayetendewa. Kwa hiyo huyu anayetendewa anapaswa aonyeshe, yaani aonyeshe kwamba hiki kitu ulichokifanya, yaani kuna kushukuru ni kuitikia kwamba hiki kitu umekifanya, nimejisikia hivi. Ni ngumu sana kama ukimpa mtu kitu alafu asionyeshe chochote. Lazima uwe na maswali, uanze kujiuliza, hivi amekipenda au hajakipenda? Vitu vingi unaweza ukajiuliza. Na ndio maana tunapokwenda kushukuru mbele za Mungu, hatushukuru kwa sababu ya vile tulivyovipata tu. Ili ndio maana amesema mshukuruni kwa kila jambo. Kwa hiyo maana yake tukisema tushukuru kwa vile tulivyopata tu, maana yake hatuonyeshi kwamba tukishukuru, yani shukurani hata kama hatujapata tunapaswa tushukuru kwa sababu ile ni asili ya Mungu. Kwa sababu kadri tunapokuwa tunashukuru Mungu anaona kabisa tunaonyesha uwepo wake. Haleluya. Maana yake tunaposhukuru Mungu anajua kabisa, yani tunaonyesha, yani tunatambua uwepo wake kwamba unajua, sikiliza nikwambie kitu. Yaani kitu chochote ambacho unatendewa kwenye maisha, hata kama mama yako mzazi au baba yako mzazi anakutendea, haukustahili. Ila watu wengi wasiojua huwa wanalalamika kwamba mi mama mwezi huu hata ni hajanisaidia kabisa. Yaani mi baba yani hakunisomesha kabisa. Yaani mimi sikutakiwa kwenda diploma, mimi nitakiwa niende degree. Sasa unajua baba akasema sijui mazao mwaka huu haijakubali. Yaani watu wengi hatujui kutambua kwamba ukiona mtu yeyote, yani haijalishi ni ndugu wa damu, haijalishi ni ndugu katika Kristo, akikutendea jambo lolote, lazima ushukuru kwa sababu haukustahili. Ni Mungu tu anakuwa amepitishia kwa huyo mtu akufanyie. Sasa kitu ambacho watu wengi tunakosea, tunaweka kama ni desturi, yani tunamfanya yule mtu sasa kama ni kitega uchumi, kwamba asiponipa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Na pia kitu kingine, shukurani. Tunaposema nguvu ya shukurani, kushukuru ni hali ya kuridhika. Yaani mtu yoyote unapoona anashukuru ameridhika. Na hata sisi tunapokwenda mbele za Mungu kumshukuru, tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeridhika. Cha kwanza kabisa kinachonipa nguvu na msukumo wa kumshukuru Mungu, kwa sababu ninajua ya kwamba Mungu ameniumba. Na kama Mungu ameniumba, Biblia inasema kwenye Zaburi 124, anasema Mungu anasema mbingu na vyote viujazavyo, sijui ni 124, Zaburi ya 24 anasema mbingu na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo maana yake kila ninapokaa na kutafakari kwamba mbingu na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana, okay, lazima inipe mimi nguvu ya kwenda kumshukuru Mungu kwa sababu najua kama vyote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo maana yake chochote ninachokiona mimi nakipata ni mali ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo lazima nirudishe moyo wa shukrani. Kwa hiyo lazima hapa siwezi kukwepa kwenye eneo la shukrani. Nilisoma nafikiri kwenye kitabu cha mtu mmoja anaitwa Habakuki, kwenye Habakuki sura ya 3 na mstari wa 17 mpaka wa 18. Habakuki anasema kwamba hata kama zizini hakutakuwa na kundi, hata kama mtini hautatoa matunda, hata kama zabibu hazitatoa zabibu, lakini nitamfurahia Bwana. Anajua kama Mungu ameniumba, hivi vitu vyote ni vya kwake. Kwa hiyo kumbe kuna nyakati, kumbe mimi kinachopaswa nisubirie na nisubiri tu wakati. Kuna wakati wa zabibu kutokea kwenye mti, kuna wakati wa kundi la ng'ombe kujaa kwenye nini? Kwenye zizi. Kwa hiyo Habakuki akatambua kitu kama hicho. Sasa ni ngumu sana, unakuta mtu hana moyo wa shukurani. Hiki ni kitu ambacho pia kiliwakwamisha wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kwenda Kanaani. Wakiwa jangwani, walisahau kabisa kwa kile ambacho Mungu aliwatendea mwanzo. Ni ukweli wakati wamevuka bahari ya Shamu tumeona walishukuru. Lakini sasa kitendo tu cha kulishwa mana, chakula cha mbinguni, wasichokitolea jasho, yaani pale napo ilitakiwa wawe na moyo wa shukurani, kwa sababu hiki chakula sijakitolea jasho, naona tu chakula kinashuka na kula. Amen. Lakini pia lazima tutambue kwamba shukurani ni tabia ya Mungu mwenyewe au ni tabia ambayo Yesu Kristo ametuonyesha kwa mifano shukurani. Tukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 38 mpaka 41, anasema akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza, waketisheni wote vikao vikao penye majani mabichi.
Mstari wa 40, wakaketi safu safu, hapa 100 hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akamega ile mikate, akawapa wanafunzi wake, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote. Wakala wote wakashiba. Mstari wa 43, wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Tunaona kushukuru ni tabia ya Yesu ambayo pia shukurani huwa inazalisha muujiza. Tunaona wakati Yesu amewaambia wale wanafunzi kwamba hawa makutano ninao siku tatu, siwezi kuwaruhusu waende majumbani wakiwa hali ya kutokula. Tunaona kabisa akawauliza kuna nini? Kwa hiyo kumbe kushukuru ni tendo la kuongeza, ni tendo la kuongezeka, kile kitu kinaongezeka. Kwa hiyo tunaona Yesu amechukua mikate mitano na samaki wawili, lakini tunaona watu walikula, na Biblia ukisoma inasema yapata wanaume 5,000. Wamehesabiwa wanaume tu, lakini kumbuka penye wanaume kuna wanawake na kuna watoto. Na kipindi kile wanawake walikuwa hawahesabiki kwa sababu yani mwanamke ni kama aliwekwa kama mtu aliyesahaulika, yani aliwekwa kando. Kwa hiyo tunaona kwamba shukurani ina tabia ya kuongeza, vitu vinaongezeka. Kwa hiyo kumbe tukijenga tabia ya kumshukuru Mungu kwa yale madogo ambayo anakuwa ametutendea, inamsukuma Mungu pia kututendea makubwa ambayo hatujayaona. Haleluya. Nitasoma pia kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 41 mpaka 42. Bado naendelea kusema kwamba shukurani, hapa tumeona kwenye kitabu cha Marko kwamba shukurani ni tabia, ina tabia ya kuongeza. Na pia tukija kwenye hiki kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 41 mpaka 42, tunaona shukurani pia ilikuwa ni tabia ya Yesu. Alikuwa hafanyi kitu chochote bila kushukuru. Yaani alikuwa na kilichokuwa kinamfanya Yesu ashukuru, alikuwa anatambua uwepo wa yule aliyoko juu yake. Cha kwanza kabisa Yesu alikuwa anajua kwamba mimi nimetumwa. Kwa hiyo maana yake kuna saa alikuwa anatambua uwepo wa yule aliyemtuma. Kwa hiyo ile shukurani ilikuwa inasaidia, yani inarahisisha mambo fulani kwenda kwa wepesi. Nitasoma Yohana sura ya 11 mstari wa 41 mpaka 42, anasema basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Kumbe tumeona kwamba shukrani ilikuwa ni tabia ya Yesu. Anasema, Baba, nakushukuru kwa sababu najua siku zote huwa unanisikia. Kumbe siku zote huwa anaenda kwa shukurani. Na tukiangalia kwenye eneo la shukurani, hata ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 100 mstari wa 4, anasema ingieni malangoni pake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kumsifu. Kwa hiyo maana yake kumbe ni tabia ya Mungu, anatamani kuona watu wakimshukuru. Na kiukweli tumesema kwamba shukurani ina sehemu kuu mbili, kwamba kuna aliyetenda na aliyetendewa. Sasa kuna saa unatakiwa Mungu anaweza akamtumia mtu kumpa mtu kitu fulani. Kwa hiyo unatakiwa umshukuru Mungu, halafu pia umshukuru na huyo mtu aliyetumika kukusaidia kwenye hilo eneo fulani. Kwa mfano, unakuta ulikuwa unapitia changamoto ya kiuchumi, labda ghafla mtu akakupigia simu akasema, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nimewiwa sana, nikusaidie kiasi kadhaa cha fedha.
Ni sawa kabisa wewe kwa sababu umeokoka, utajua kabisa huyu ni Mungu amemtuma anipe. Lakini sasa haupaswi kwenda moja kwa moja mbele za Mungu kwanza. Unatakiwa umshukuru, unamshukuru Mungu, alafu pia unakuja kumshukuru na huyu aliyetumika kufanikisha jambo hilo. Kwa sababu tukumbuke kwamba Mungu anatumia watu kusaidia watu, na Mungu anakaa ndani ya watu. Kwa hiyo ukiona mtu amekutendea jambo, maana yake mtu anaposema nimesikia msukumo, sio msukumo, amesikia sauti ya Mungu. Maana yake ni Mungu kamtuma kwamba nenda akafanye jambo fulani kwa mtu fulani. Kwa hiyo ndo tunaona shukrani imekaa kwa namna hiyo. Sasa katika kipindi chetu cha Kutoka Madhabahuni leo, niko na watumishi wa Mungu ambao pia wanaweza kuelezea kuhusiana na nguvu ya shukrani. Najua liko neno ambalo Mungu ameliachilia ndani ya mioyo yao. Wanaweza kumsaidia mtazamaji wetu na msikilizaji wetu ili kusudi aweze kujua. Unajua kuna watu kabisa wengine sijui wameumbwa hivyo, sijui ni mazingira na malezi. Yaani mtu mpaka uone ameshukuru kitu ni ngumu sana. Yaani hata kama umemtumia kitu, umefanya jambo, kuna watu wengine ni gumu sana kushukuru. Ila kuna mwingine hata ukifanya kitu kidogo anashukuru sana sana sana. Haleluya. Basi nimkaribishe Pastor Jennifer ili aweze kusema na mtazamaji wetu yale ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wake. Karibu mtumishi.
Amen, mama. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa neema na kibali ambacho nimeweza kupata siku ya leo.
Amen.
Ninachotambua ni upendeleo. Kwa namna hiyo ni lazima nianze na shukurani.
Amen.
Na somo letu au ujumbe wetu mezani hapa kutoka madhabahuni leo ni nguvu ya shukurani. Kwa hiyo ninavyosema ya kwamba Mungu ninakushukuru kwa sababu ya neema ulionipa, ni kwamba sikustahili. Kwa hiyo ninatambua uwepo wa mtendaji, uwepo wa mtu aliyeruhusu leo mimi niwe hivi nilivyo, hivi unavyoniona na ndivyo nilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa tunamshukuru Mungu katika hilo. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Jennifer Kitundu. Tunatambua uwepo wa Mungu wetu. Kwa hiyo kuna namna mbili ambazo kuna watu wawili unaweza kuwashukuru. Mama ametoka kuelezea ya kwamba unaweza kumshukuru Mungu, unamshukuru na yule aliyetumika. Kwa shukurani ni kitendo cha kutambua. Kwa cha kwanza kabisa ni lazima utambue. Usipotambua huwezi kushukuru. Ndio maana mama ametoka kusema ya kwamba kuna watu sijui ni tabia zao ama wakoje. Shida ni kwamba sio tabia. Yaani ni kitu ambacho hajaweza kutambua. Kwa kwenye kutambua ni kitu ambacho kinaweza kukuunganishia kuweza kujua, na pia ile unapotambua na kushukuru inakufanya sasa uweze kusogea mbele pia. Mungu anaweza kukufungulia milango ya kukutana na wengine tena. Kwa kama hutoweza kushukuru kwa kidogo ambacho umetendewa, huwezi kushukuru kwa makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa anasema kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16, anasema tushukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo kushukuru kwa kila jambo kuanzia ile 16 kuendelea mpaka 18, kwa sababu ni mapenzi yake. Kwa hiyo hata hapa nilipo ndo maana nilianza kusema kwamba nashukuru kwa sababu ni mapenzi ya Mungu niwe hivi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nitazungumzia faida tatu kwa habari ya kushukuru au nguvu ya shukurani. Nitazungumzia faida tatu kuu. Faida ya kwanza ya kushukuru ni ishara ya unyenyekevu. Kwa asili ya mtu anayeshukuru ni mnyenyekevu. Lazima mtu huyo ndani yake kumezaliwa kitu kinaitwa unyenyekevu.
Amen.
Unyenyekevu sio hali ya kuongea vizuri au kupamba. Hii ni kitu inatoka ndani, yani tayari anatambua. Ni mtu aliyekomaa, anaelewa hichi nilichopewa, hichi nilichojaliwa, najua kuna kingine tena Nitapewa. Kwa hiyo unapotoa shukurani zako kwa Mungu inaonyesha namna gani umenyenyekea mbele za Bwana.
Amen.
Unapomshukuru mtu aliyekupa kitu, Mungu ambaye amemtumia, ni kwamba ni namna gani unaonyesha kushuka na kunyenyekea na kuona thamani ya kile kitu ulichopewa.
Mm. Mm.
Tukisoma kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 13 mpaka 16, anasema ya kwamba wakapaza sauti wakisema, E Yesu, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Hivi unajua hao watu walikuwa na ndani ya mioyo yao kulikuwa na shukurani. Mama alitoka kusema ya kwamba shukurani pia ni moyo wa shukurani, yani ni moyo ambao anakuwa nao mtu.
Mm.
Kwa hawa watu wakati wanaenda, si kana kwamba walishapona, ila ndani yao walisikia hamasa pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mmoja wao aliporudi, hawa ni wakoma, kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru.
Mm.
Unaona, ile tendo la kuanguka ni unyenyekevu.
Mm.
Kwa alinyenyekea, aliona thamani ya huyu mtu aliyemfanyia, naye alikuwa Msamaria. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaposema Msamaria, it means kwamba kuna wengine walikuwa sio Wasamaria, wengine walishamzoelea Yesu. Kwa hiyo tunaposemea hivi, hali ya unyenyekevu inaanzia ndani kanisani, kwa au ndani ya mtu. Kwa hiyo wanaposema ni Msamaria ni kwamba mtu tu alikuwa ni mtu ambaye sio kwamba alikuwa amechangamana na wenzake. Kwa hiyo lile tendo la kurudi Yesu kikamshangaza, akasema huyu mtu vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado mstari wa 16 anasema akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Kwa ni hali ya unyenyekevu. Kitu cha pili ambacho nitaweza kuzungumzia, faida ya pili, unapata neema na kibali. Pindi unaposhukuru unapata neema na kibali. Unaposhukuru kuna neema ambayo Mungu anaiachilia maishani mwako. Anaachilia nguvu ambayo ndo kibali, anaachilia amani, imani ya kusonga mbele tena, imani ya kuendelea mbele tena. Pia si kwa huyu tu anayeshukuru, pia hata yule ambaye mtendaji.
Mm.
Kwa inampa hamasa tena, oh, huyu mtu kama ameweza kushukuru kwa hichi kidogo, kwa ameshafunguliwa tayari kibali kuja kukuletea na kingine tena.
Mm.
Unajua watu wengi tunafeli kutokushukuru kwa sababu, na tunafeli kuziona baraka zingine kwa namna ya vile ambavyo hatuthamini watu.
Mm. Mm.
Na unajua kuna watu wengine wanatazamia mama ya kwamba kuna mtu fulani akija aliye nona nona ndo nitaweza kumshukuru.
Mm.
Kushukuru hakuko hivyo.
Mm. Mm.
Inaanzia chini. Hebu Yesu kama angewaacha hao wakoma hivi angerudi kumshukuru.
Mm.
Kwa lile tendo tu la yule kushukuru lilimfanya Mungu, kuna namna fulani Yesu alikuja kuona.
Mm. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Kwa hiyo kuna vibali vingi unaweza ukakuta mtu alitafutiwa kitu au kazi, hakurudi kuja kurudisha ile asante, ile shukurani, hata kama hana kitu.
Mm.
Amekuja kurudisha ile shukurani, amekaa tu kimya. Huyu mtu hata kama atapata kitu kingine tena au nafasi nyingine tena, hawezi kuja kukuunganisha tena kwa sababu huna moyo wa shukurani.
Mm. Mm. Shukrani.
Kitu cha tatu, shukurani au kwenye kushukuru unafungua milango ya baraka maishani mwako. Unafungulia milango ya baraka maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitasoma kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 10, anasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Kumbuka ya kwamba Danieli walimzuia kuomba.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kumbuka mbinu, hebu tucheke hapa mbinu aliyoitumia Daniel.
Mm.
Anasema akapiga magoti mara tatu kila siku.
Mm.
Katika kupiga magoti kila siku kwa mara tatu, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akashukuru mbele za Mungu wake. Ni namna gani anaonyesha unyenyekevu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kitu ambacho nimejifunza hapa kwa Daniel wakati anaanza, ndio maana kuna namna baba alitufundishaga akasema ya kwamba Mtu unapoanza maombi yako, anza kumshukuru Mungu. Ni kwamba umetambua Baba, hata uokovu ni kwa ajili yako, si kwa sababu nilikuwa nastahili sana. Kwa hiyo baada ya hapo Danieli alipopiga magoti akamshukuru Mungu, kuna tendo lilitendeka wakati unaendelea kusoma. Wakati ametupwa kwenye ile tundu la simba, Danieli, wale simba waliogopa. Kwa nini? Ndani ya moyo wa Danieli Mungu alitambua. Kwa milango ya kutokukutwa na wale simba, kibali hivi, unajua sio rahisi. Sio rahisi sana. Sio rahisi. Na pia ilikuja kumpa tena kibali kwa mfalme, wakasema Mungu wa Daniel. Kumbe leo hii unaweza ukawa unashukuru ni kwamba unawekeza. Alafu unaweza ukawa unawashukuru watu, kumbe unaandaa kibali. Ili baadaye kuna vitu vinaweza vikatokea ukaanza kujiuliza, hivi imekuwaje kuwaje? Kumbe kuna neema uliziachilia, kuna milango ulifungua kwa kupitia kushukuru. Kuna watu hawajathamini neno shukurani. Neno shukurani limebeba mambo makubwa. Ndio maana hata Mungu wakati unamshukuru ufanye kama ni ibada, ni sadaka, tendo la shukurani. Mungu anasema anaweza akakupa vitu, maelekezo namna ya kufanya. Kwa nini? Ameuona moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ipo nguvu katika kumshukuru Mungu. Pia tunamwona hata Yesu Kristo wakati anabarikia samaki wale na mikate alimshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna nguvu sana katika kumshukuru Mungu, hasa pale unapopitia kwenye changamoto unamshukuru Mungu, unapitia kwenye magumu mshukuru Mungu, unapitia hali ya kawaida mshukuru Mungu. Jifunze pia hata kwenye hali ya utele mshukuru Mungu. Hali ambayo hauna mshukuru Mungu. Hata kumbuka na wanadamu pia. Unajua kuna watu wengine unakuta wanakuombea. Hasa watumishi wa Mungu. Ndio maana unakuta mtumishi wa Mungu akisimama hivi anasema napenda kuwashukuru. Kwa nini anakuwa anarudisha shukurani? Anajua kabisa huyu ninayeonana naye nikiweza kumshukuru huyu, hata Mungu naweza kumshukuru. Kwa ile inakujengea ya kwamba Mungu anaamini, oh, kama anaamini kina Elia walioko duniani, kwa hata mimi anaweza kunishukuru. Amina, asante.
Amen. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu umeelezea kwa habari ya kwamba kushukuru, kwanza kabisa mtu anatakiwa atambue.
Yes.
Kwa hiyo maana yake bila kutambua huwezi kushukuru.
Hawezi.
Na nimejifunza kitu kikubwa hapa. Unajua wale wakoma 10, mmoja alikuwa Msamaria, wale 9 walikuwa ni Wayahudi. Sasa wale Wayahudi walichukulia kwa sababu Yesu ni Myahudi, wakaona kwamba sisi tumestahili kwa sababu huyu ni ndugu yetu. Lakini huyu Msamaria yeye alitambua kwamba hii ni neema tu, sikustahili. Lakini kwa hiyo tunaona kwamba ndio maana hata Yesu aliuliza, ina maana umerudi tu wewe tu ndio umepona? Maanake Yesu alitaka ajue pia hivi ule muujiza ni umetendeka kwa mtu mmoja au imekuwaje? Lakini huyu alitambua kwamba hiki kitu sikustahili. Lakini tunaona hao Wayahudi waliridhika. Na pia ni roho ya mazoea.
Yes.
Unajua mtu ambaye ana roho ya mazoea hawezi kutambua, kwa sababu mtu yote ambaye hana roho ya mazoea lazima anatambua kile kitu kilichotendeka. Sasa najua hatuwezi kuitenga imani, yani hatuwezi kutenga neno shukurani na imani. Unaweza ukazungumziaje kwenye eneo la shukurani na imani? Kwa nini nasema shukurani na imani? Kwa sababu kuna wakati mtu anaposhukuru, hasa kwa wale ambao wamemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anaposhukuru, Biblia inatuambia katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza kwamba imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Je, unataka unaniambiaje sasa kwa mtu ambaye yeye anakuta atakwambia kabisa, mimi nimetoa jasho langu bwana. Mimi nimekesha usiku, shughuli yenyewe ilikuwa nzito. Yaani mimi ndo nimebeba tofali, mimi ndo nimebeba zege, alafu uniambie nishukuru. Nashukuru nini? Unaweza ukaelezeaje hapo mchungaji?
Amen, amen. Asante mama. Pale kunakuwa na vitu viwili. Cha kwanza kabisa hajatambua.
Okay.
Alafu kama hajatambua, mtu ambaye hajatambua, Ndani yake kunazaliwaga na roho ya manunguniko.
Mm.
Ndio maana hapo mwanzo ulisemea wana wa Israeli walipokuwa jangwani, wakati wanaendelea walianza kukufuru.
Mm. Mm.
Kilichowafanya waanze kukufuru na kuanza kuleta manunguniko ni ile hali ya kutokutambua.
Mm. Mm.
Pamoja na kwamba hawakufanya chochote kilicho kigumu, walishushiwa tu chakula, lakini bado walikuwa na manunguniko.
Mm. Mm. Mm.
Iko tu hivi, kwa hata unaweza kukuta Mkristo anatoa zaka, atakwambia mimi kwa zaka nilizozitoa inawezekanaje Mungu akanitendea hivi?
Mm. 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 Mm.
Asielewe ya kwamba ile 10% ni ya Mungu.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata upande wa pili wa gizani wanatoa zaka kama unavyotoa wewe, lakini hawanunguniki, na bado wanatambua, wanaenda kushukuru, wanasujudu mpaka chini.
Mm. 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 Maanake kinachowafanya wasinung'unike ni imani.
Ni imani, wanakuwa na uhakika na Mungu wao. Kwa hiyo hata upande huu wa kwetu ni lazima mtu anayeshukuru lazima ana uhakika.
Mm.
Kwa hiyo sasa shida inayokuja kwa wanaweza wakamshukuru Mungu lakini mwanadamu asimshukuru, hana uhakika kwa sababu ya ile mazoea. Yaani ameshamzoelea mtu, anaona huyu ni yule yule. Sasa ile kitu ndo iliwapelekea hawa Wayahudi wasiweze kurudi kwa Yesu.
Mm. Mm.
Waliona huyu si ni mwana wa Yusufu tu, na anayoyafanya ni haya haya tunayasikia kila siku.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe usijue ya kwamba pale unapojibu kwa hivyo au unapofanya katika hivyo, unafunga milango ya baraka na kibali.
Mm. Mm. Okay.
Amen.
Kumbe unaweza ukamshukuru Mungu pia kwa mali zako. Kwa hiyo kumbe mtu hapaswi kuona kwamba hivi ni vya kwangu.
Mm.
Kumbe anapaswa atambue kwamba sikustahili. Nitasoma kwenye andiko linalozungumzia kwa habari ya hiki ninachokisema. Tukisoma kwenye Warumi 11 mstari wa 36 anasema, kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake, utukufu una yeye milele. Amina. Kwa hiyo kumbe mtu yoyote chochote anachokifanya maana yake lazima awe na shukurani, kurudisha shukurani mbele za Mungu, kwa sababu yani lengo la kurudisha shukurani mbele za Mungu ni kutambua tu kwamba vyote vimetoka na kwake vinatakiwa virejee.
Virejee.
Kwa hiyo maana yake ukipata pesa, chochote unachoona wewe unakipata kwenye maisha, kumbe tambua kwamba hiki kitu sikustahili. Kwa hiyo kitendo cha kutambua kwamba sikustahili, unapeleka shukurani. Unapeleka shukurani mbele za Mungu.
Amen.
Yeah.
Amen.
Amen. Basi nimkaribishe Pastor Christina na yeye aweze kusema na mtazamaji yale ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu na saa hii tunapojifunza neno la Mungu linalosema nguvu ya shukrani. Tunaposema nguvu ya shukrani, kwanza kabisa nguvu, tunaposema nguvu ya shukrani ni kitu ambacho tayari kimeshachukua nafasi kwa mtu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu tayari ukishaweka nguvu ya kitu, manake pale kuna nguvu inayosukuma yule mtu aweze kushukuru.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo shukrani ni kitendo cha mtendewa au aliyetenda na aliyetendewa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yule aliyetendewa anarudisha shukrani kwa yule aliyemtendea.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shukrani ni kutambua nafasi ya Mungu na ya mtu kwenye maisha yako.
Mm. Mm.
Kutambua nafasi ya Mungu na ya mtu kwenye maisha yako, kwa sababu kabla Mungu anaweza kweli kukupa kitu, lakini hawezi kushuka yeye.
Yeah. Mm.
Lazima apitie kwa mtu.
Mm.
Ndio maana sasa tunapaswa kutambua hata wale watu walio karibu yetu, wanaotumika pamoja na sisi kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye huduma, wale wana nafasi kwa sababu wamesimama kwa niaba ya Mungu.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Ndio maana anaposema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, si mkono kwamba ndio umeshuka kwamba huu ndio mkono wa Bwana, hapana.
Mm. Mm.
Ni kupitia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najifunza kitu kikubwa kwa ukisoma kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya 4, sura ile ya 5, tunamuona Naaman. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia ule mstari wa kwanza, Wafalme wa Pili sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, anasema basi Naamani jemedali wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washamu kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu mkubwa lakini ana ukoma. Jambo la pili anasema, na Washami walikuwa wametoka vikosi wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naaman. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Naamani angezalau huyu binti, huyu mjakazi aliyeko nyumbani kwake, asingeponywa ukoma wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa sababu ya namna alivyotambua nafasi ya huyu binti, ikampelekea Naamani kuweza kuponywa ule ukoma. Nini nataka kusema? Unaweza ukawa ni mtu ambaye umemzidi umri au umemzidi rengi fulani kwenye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule mtu usimchukulie poa, usimchukulie kawaida. Ana nafasi yake kama mtu ambaye Mungu amekupa ili kuweza kukusaidia, kuweza kukutoa mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapozungumzia shukrani, shukrani ni hali ya mtu kumtoa kwenye vifungo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhukuru inakufanya utolewe kwenye vifungo mbalimbali. Najifunza kitu kimoja kwa Barnaba na Sauli walipokuwa gerezani, walikuwa wakimtolea Mungu sifa na shukrani. Kile kitendo kikawa sehemu ya wao kutoka gerezani. Milango ya gereza ikafunguka bila hata mtu yoyote kuhusika, kwa sababu ya namna walivyokuwa wanampa Mungu sifa. Huwezi ukamshukuru Mungu kama hakuna sifa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana anasema anayenishukuru anatoa dhabihu za sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kuwe na dhabihu za sifa ndani ya shukrani. Kwa hiyo unapotoa zile dhabihu za sifa ndizo zinazomfanya Mungu aweze kukukaribia na kuweza kukutoa kwenye changamoto ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine pia, shukrani inavuta uwepo wa Mungu. Shukrani inavuta uwepo wa Mungu. Huwezi kuwa kwenye uwepo wa Mungu kama sio mtu wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili kuanzia sura ile ya 5 na ule mstari wa 13. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 13 anasema kwamba hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja wakisikiza sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikawa na wingu, naam nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya sifa na shukrani, lile wingu likawa limewafunika nyumba yote ya Israeli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hawakuweza kuweza kustahimili kuweza kufanya huduma zao, ila kwa sababu ule uwepo wa Mungu uliowafunika uliweza kuwahudumia wale watu waliokuwepo mle ndani. Kitu kilikuwa ni kushukuru tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amen. Unaongeleaje sasa kwa mtu ambaye yeye anakwambia umezungumza kwa habari ya Mungu hawezi kushuka mwenyewe akamtendea mtu, ila Mungu anatumia watu. Kwa hiyo nilizungumza kwamba pasipo wewe kujua kwamba Mungu kamtumia mtu, yani hupaswi kumshukuru tu mtu, unatakiwa pia umshukuru na Mungu. Yaani utambue uwepo wa Mungu kwanza kabla ya mtu. Sasa kuna mtu mwingine hata ametendewa hicho kidogo, ila anamuona mtu ila hamuoni Mungu. Na pia anaweza akawa anasema hivi, mimi Mungu atanikumbuka lini? Unamuongeleaje mtu wa namna hiyo? Yaani anatendewa ila anasema hivi, mimi Mungu atanikumbuka lini?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mara ya kwanza kabisa mama ulizungumza kwamba shukrani ni hali ya kuridhika. Shukrani ni hali ya kuridhika kwa sababu kila ulichonacho manake unatambua kwamba Mungu amenifanyia na nimeridhika, na kesho Mungu ataweza kunipa kitu kingine.
Yes. Sawa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukisoma kwenye ile Wafilipi sura ya 4 kuanzia mstari wa 11, Wafilipi sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 11 anasema hivi: Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Mstari wa 12 anasema najua kudhiliwa tena najua kufanikiwa.
Mm. Mm.
Katika hali yoyote na katika mambo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa.
Mm. Mm.
Huyu mtu anatambua kwamba hata kama leo sina, kesho nitakuwa nacho.
Mm. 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 Yes.
Tunapozungumzia shukrani, kuna namna mbili za kushukuru.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namna ya kwanza kabisa ya kushukuru ni kule kushukuru kabla hujakipata kitu, kabla hujakipokea kitu.
Mm. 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 Mm.
Ile nayo ina nguvu sana.
Mm.
Na jambo la pili pia kushukuru baada ya kupokea kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikuwa nacho hichi kitu, nimekipokea.
Amen.
Kwa hiyo hizi namna zote hizi zina nguvu.
Mm.
Mtumishi wa Mungu ametoka kusoma kwenye pale kwa wakoma. Wale wakoma baada ya kabla hawajaenda kujionyesha kwa makuhani tayari walishatakasika.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Manake ile imani walioichukua ikawafanya waweze kuwa watu wa shukrani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri nilizungumza kwa habari ya kwamba huwezi ukaitenga shukurani na imani. Sasa kwa mfano kuna mtu mwingine, sisi ambao tumeamini, tumezaliwa mara ya pili, tumeokoka, tumemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mtumishi wa Mungu amesema tuna uwezo wa kushukuru kabla hatujaona. Lakini kuna mtu ambaye asipoona hawezi kushukuru, kwa sababu kumbuka tunazungumzia swala la imani. Kwa hiyo mimi kutokana na ahadi za Mungu na neno la Mungu linavyosema, kwa sababu mtu yoyote aliyezaliwa mara ya pili au aliyempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anaishi kwa neno. Na kama anaishi kwa neno, maana yake mimi naishi kulingana na neno linavyosema, kwa sababu kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Kumbe ile imani ndani yangu ikiumbika, nikatarajia kwamba, nikamshukuru Mungu kwa imani kwamba Mungu nakushukuru leo, najua sina gari, yani halionekani, ila najua Mungu nakushukuru kwa sababu tayari umenipa gari. Maana yake sasa hiyo ni kwa yule ambaye ameamini. Sasa unatuambiaje mchungaji kwa yule mtu ambaye hajaamini?
Kwa mtu ambaye hajaamini, tunaposema shukrani au nguvu ya shukrani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Mm. Amen.
Kwanza kabisa Mungu anasema au neno la Mungu linasema maombi ya mwenye dhambi hayapokelewi mbele za Bwana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ili shukrani ya huyu mtu ambaye hajaamini iwe na nguvu, ni lazima ampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli, unajua nje na Yesu Kristo hamna baraka. Baraka ziko ndani ya Yesu Kristo.
Mm.
Unaweza ukafanya biashara leo lakini ikawa hamna baraka halisi ya kiungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hata kama utapeleka zaka yako, utapeleka sadaka yako ukiwa nje na mpango wa Mungu kupitia Yesu Kristo, bado sadaka yako haina nguvu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au shukrani yako haina nguvu. Ili iwe na nguvu zaidi ni lazima uingie ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. Basi nitampa Pastor Messi, yeye anaweza akatuambia hivi, mtu ambaye hajaamini, hajazaliwa mara ya pili, anawezaje kuwa na imani kwenye kushukuru?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza, mtu ambaye hajaamini anakuwa haelewi chochote. Kama nirudi mwanzo kwamba huyu mtu anakuwa hajaamini chochote, na pia anakuwa ni mtu ambaye hajui pale ambapo anatakiwa kushukuru, anakuwa ni mtu ambaye mwenye manung'uniko. Mtu ambaye hajui ni mtu ambaye haelewi chochote kinachoendelea.
Mm.
Kitu chochote kikiingia kwenye mikono yake, ye ni mtu tu wa kulalamika kwa sababu hajatambua.
Mm. Mm. Mm.
Kumbuka, mtu ambaye hajatambua hajui chochote.
Mm. Mm.
Hata kama kuna mtu atamuelewesha, kwa sababu hajui, atakuwa hana ule moyo wa kushukuru.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama akitambua na akifundishwa, Kumbuka ya kwamba hata sisi wakati tupo gizani kuna mambo ambayo tulikuwa hatuyaelewi.
Mm. Mm.
Tumekuja kuyaelewa baada ya kuingia kwenye wokovu. Hata tulipoingia tulikuwa kwenye wokovu bado mafundisho hayajatufikia. Tulikuwa ni watu ambao kwamba Mungu lazima atutendee muujiza mkubwa sana ndipo tushukuru. Lakini tulipoingia kwa Yesu tulifundishwa hata namna ya kwamba mshukuru Mungu kwa uhai ambao uliokuwa nao. Kwa sababu uhai huo ndo unakupa jeuri wewe ya kwenda kutafutia vitu huko mtaani, kufanya kazi. Ukisoma neno la Mungu anasema katika yeye tunaishi, katika yeye tunaenenda, katika yeye tuna uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikitolea mfano wa hiki kitu ambacho nakizungumza ni mfano mkubwa ambao mimi mwenyewe ulinikuta. Kuna siku moja ambao nilikuwa nimepanga kutoka, ilikuwa ni Krismasi. Nilikuwa siumwi jioni, napanga kwamba kesho ninatoka, lakini asubuhi niliamka siwezi hata kuchukua maji kwenda bafuni kuoga. Ina maana Mungu sasa katika kuugua kule akawa ananifundisha, unaona, mtegemee Mungu, uwe una shukrani, uwe mtu wa shukrani kwamba katika yeye una uhai wake. Usiwe na jeuri ya kwamba uhai uliokuwa nao wewe ni wako, utaamka tu unavyotaka asubuhi. Unaona, kila kitu kilinifundisha sana. Kama jana nilikuwa ni mtu ambaye nina nguvu, leo hii nimeamka ambaye ninaumwa, siwezi hata nikawa na maamuzi yangu.
Na ukawa na maamuzi yako.
Kwa hiyo mtu atambue nguvu ya shukrani hata kwenye uhai. Akiamka asubuhi amwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe umenipa uhai, umenipa nguvu ya kuweza kutafuta riziki. Kumbuka kuna wakati mwingine ambao tukiwa kwenye ibada tunamsifu Mungu. Kuna mwingine yuko hospitalini amelala, hawezi hata kuamka kupiga hatua moja kwenda mbele. Anasema, Mungu, ukinisaidia nikiamka hapa nitakusifu kweli kweli, nitakuabudu kweli kweli. Lakini ukija kwa huyu mtu anacheza cheza, anajua uhai ni kawaida yake, kujipa pumzi ni kawaida yake, ni halali yake.
Kwa hiyo mwanadamu ana kawaida ya kusahau.
Kusahau ni kawaida yake, unaona. Kwa hiyo anasahau. Kwa hiyo cha kwanza ni kushukuru kwenye uhai, ndipo unaanza kwenye vikubwa, unaanza kushukuru kwenye vidogo, japokuwa uhai sio kitu kidogo, uhai ni kitu kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Uhai ni mtaji.
Uhai ni mtaji wa mtu kwenda kutafuta, kufanya kazi, unaona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo mchungaji, unataka uniambie kwamba nguvu ya shukurani, kwa hiyo mtu anatakiwa ashukuru kwa sababu ya uhai, kwa sababu ule uhai ni mtaji. Kumbe mtu anatakiwa akiamshwa asubuhi. Unajua hata kuamka tunaamshwa.
Awe ni mtu wa shukrani.
Unajua usingizi ni kama nusu kifo. Kwa hiyo maana yake mtu akiamshwa lazima ashukuru, kufurahia au kushangilia ile zawadi ya uhai.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kumbe anatakiwa atambue kwamba nimeamshwa salama, kwa sababu ule uhai ndio utamfanya yeye apate vyote ambavyo anahitaji kupata.
Amen. Amen. Na pia kushukuru, kuna mambo mengi ambayo unapaswa kushukuru. Ni kwa sababu vile ambavyo mtu anakuwa hajui. Unajua, kuna siku moja nilikutana na mtumishi. Ni kweli naweza kuzungumzia hiki kitu mbele ya media, lakini kitamfundisha sana. Kuna siku moja kijana mmoja alikuwa anaumwa, yani alikuwa anaenda yani msalani, akawa ile haja ndogo haitoki, unaona,
Msalani unamaanisha toilet.
ndiyo ikawa haitoki, unaona.
Okay.
Akawa anahangaika sana, anahangaika, ni mtu wa kuhangaika, ameenda huku na huku, lakini alishindwa. Lakini alipo Mungu msaidia, kile kitu kikafanikiwa, hakushukuru, hakushukuru. Na ndipo ambapo Mungu alimfundisha kwamba unatakiwa hata ukitoka baba alinifundisha akasema, hata ukikaa kwenye hichi kitu ukinyanyuka, mwambie Mungu asante, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akakaa akaishia hapo hapo. Kwa hiyo kuna kwenye kumshukuru Mungu kuna vitu vingi sana vya kumshukuru Mungu, mambo mengi sana.
Kwa hiyo kumbe hata ukienda toilet ukajisaidia vizuri
Unatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu unajua katika macho ya binadamu ni vitu ambavyo ni vidogo sana, ni vitu ambavyo ni vidogo sana.
Okay.
Baba alinifundisha akasema, Mungu huyo huyo unayemuona anaweza hata akaufanya huu nywele wako ukatoka ukaanza kuuma, au jicho moja tu likaanza kuuma, wewe ukashindwa namna. Kwa hiyo kuna namna ya kumshukuru Mungu. Unaona, kuna mtu mwingine analalamika kwamba kuna vitu vingine sijavipata, ila ukimkuta mtu labda unaweza kumkuta mtu sokoni ni kilema, anamwambia Mungu ninakushukuru, lakini bado ni kilema. Lakini the way yule ambaye ni mzima analaani kwamba kuna vitu sijavipata, kuna vitu sijavipata. Huyu bado Mungu hawezi kumpa kwa sababu hana shukrani kwa kile kidogo.
Kwa kile kidogo. Kama Mungu ana uwezo wa kufanya chochote kwenye maisha ya binadamu, anaweza kubadilisha chochote, basi huyu Mungu anastahili kushukuriwa pale ambapo unatambua kwamba ni Mungu amefanya. Amen.
Amen. Mtumishi wa Mungu anasema, nimejifunza kitu kwake. Ameelezea kwamba shukurani inaweza ikaonekana kama ni neno dogo sana mbele ya macho ya mtu, ila tukija kwenye upande wa Mungu, unapomshukuru Mungu mbele za Mungu inaonekana ni tendo kubwa sana na la heshima sana, na Mungu anathamini sana mtu anayeshukuru. Amina. Basi naomba nimkaribishe Pastor Rosemary ili aweze kusema na mtazamaji kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya moyo wake. Karibu sana mtumishi wangu.
Amina mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa neema yake kubwa mno, maana haikuwa ni rahisi, ni neema tu ya Mungu tu. Somo letu ambalo tunalo mezani linasema nguvu ya shukurani. Tumesikia watumishi wa Mungu wanasema kwamba shukurani ni tendo la kutambua kile ambacho umetendewa na mtendaji. Pia nguvu ya shukurani pia ni uwezo wa kiroho pia. Ambao unaweza, yani unapaswa kuthaminiwa na pia ni wema pia. Pia nguvu ya shukrani pia, ndani ya nguvu ya shukrani ni kama watumishi wa Mungu walivyosema kwamba ndani ya shukrani pia ni yani unatakiwa uwe na imani kwa yule mtu ambaye unaenda kama Mungu unaenda kumwambia Mungu asante. Kuna vitu vingi ambavyo tunapambana navyo usiku. Ujue kuna wakati kama mama alivyosema kwamba ukiwa umelala yani kama nusu kifo, ni kweli kabisa. Kwa hiyo ukiamka asubuhi unapaswa kumwambia Mungu asante, maana ni neema yake tu. Pia Mungu anasema kwamba yeye halali wala asinzii. Kwa hiyo kuna unavyokuwa umelala yeye ndo anayekuwa anakupambania. Ukiamka asubuhi uko salama, usianze kukurupuka kuvaa nguo na kwenda kazini. Ni lazima upige magoti au ukae dakika kadhaa uanze kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu umeniamsha salama. Na pia kama mtumishi wa Mungu alivyosema kwamba unabidi ushukuru kwa ajili ya uhai. Ni uhai ni jambo la muhimu sana kumshukuru Mungu. Yaani ni neema ya Mungu, yaani unapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu ya uhai, maana hatukustahili kuwa nao, ni neema tu ya Mungu. Na pia kwenye nguvu ya shukrani, unapokuwa unamwambia shukrani Mungu au mtu yoyote, ni mbegu unayoipanda. Ni mbegu kabisa. Kwa hiyo inaweza ikatokea labda siku moja labda uko sehemu fulani au na lile wala lile, akaja labda mtu akasema kwamba pasta, nimekupa kitu fulani. Wewe unaanza kuanza kujiuliza kwamba kwani huyu amenipa hichi kitu fulani hiki, kwani mimi nimefanya kitu gani? Yaani unakuwa ni mbegu ambayo umeipanda muda mrefu unaposema asante. Nitazungumzia pia na kama watumishi wa Mungu, tuseme kama baba wa kiroho. Ujue baba wa kiroho anapitia kwenye changamoto kubwa sana. Baba wa kiroho pia anapokuwa anakufundisha, na kuelekeza, ujue kuna watu wengi hawataki uweze kufundishwa. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kuna wengine pia tumetokea kwenye familia mbalimbali ambayo ni ya vita, haikutaka ufanikiwe, haikutaka ujue chochote ambacho kinamhusiana na Mungu. Kwa hiyo baba wa kiroho pia anapokuwa anakufundisha na kukupa maarifa mbalimbali, unatakiwa kuna wakati fulani uende mbele za Mungu umshukuru Mungu kwa ajili yake, na pia uende mbele zake umwambie kwamba Baba, ninakushukuru kwa sababu umenipambania mpaka sasa hivi najua chochote, mpaka sasa hivi naweza kukaa siku fulani bila kuumwa. Na pia nitaanza kuzungumzia na wale ambao wakulima. Pia wakulima tuseme labda mtu labda anaweka labda kama 5, 6, labda amelima amepata labda gunia labda 5. Kwa una yani upaswi kunungunika, upaswi kulalamika. Unatakiwa uende mbele za Mungu mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu na hiki nilichokipata ni kwa neema yako, ni kwa mkono wako. Tukiangalia kwenye tukianza kuangalia kina, kama mtumishi wa Mungu alishasema kwamba tukiangalia kina Paulo na Sila walikuwa gerezani. Walimshukuru Mungu, walimsifu Mungu na kumshukuru Mungu. Kwa hiyo Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ukiwa kwenye changamoto fulani au ukiwa kwenye raha fulani unapaswa umshukuru Mungu.
Mm.
Usianze kuangalia kwamba nataka kuona vitu vizuri tu au kuona kitu ambacho kile ambacho Mungu amenipangia nikione tu kwa macho.
Mm. Mm.
Mama amesema kwamba imani kuwa na hakika.
Mm.
Ukisoma kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 11, amesema imani kuwa na hakika.
Mm.
Kwa hiyo pasi kwamba mpaka uone hicho kitu hicho ndo aanze kushukuru.
Mm.
Unatakiwa ushukuru hata kabla hujakiona hicho kitu.
Mm.
Uwe na imani.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa na imani unakuwa unamfurahisha Mungu, unafurahisha moyo wa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo Mungu akiona kwamba wewe ni mtu wa kushukuru na pia una moyo wa kumpenda pia, ni lazima ataachilia vitu.
Mm.
Ataachilia vitu ambavyo hata kutegemea hata kuvipata.
Mm.
Tunaona kina Paulo na Sila pia walimshukuru Mungu, walimsifu Mungu.
Mm.
Kwa hiyo hawakuangalia kwamba wako kwenye changamoto gani, hawakuangalia kwamba wako kwenye shida gani, walimshukuru Mungu kwa moyo, ndipo na Mungu akaweza kuwatoa kwa msaada wa Mungu.
Mm. Mm. Kwenye changamoto.
Yes. Na tukiangalia kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 23 anasema kwamba atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba unavyotoa shukrani mbele za Mungu ndo unamtukuza Mungu na pia unamuinua Mungu zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu anakikuangalia, anajua kabisa kwamba hapa duniani nina mtu, nina kifaa kinachonifaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na tunamwona pia na Yona pia wakati yuko kwenye changamoto, yuko kwenye tumbo la samaki.
Mm. Mm. Tumbo la samaki. Mm.
Kwa hiyo alimshukuru Mungu.
Mm.
Alimwambia Mungu kwamba ninatoa sadaka yangu ya shukrani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaona kabisa vile alivyotamka vile ndipo Mungu akaachilia rehema zake, akaweza kuachilia msaada na akaweza huyo samaki akaweza kumtapika nchi kavu.
Mm. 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 Mm.
Amina.
Amen. Nafikiri mtumishi wa Mungu amezungumza kwa habari ya nguvu ya shukurani kwamba kuna wakati mkulima anapokwenda kupanda mbegu anakwenda kwa imani, lakini anakuwa amejaa shukurani. Kwa hiyo sasa ni ngumu sana kwa mtu ambaye labda alitarajia kuvuna gunia 50 akavuna gunia 20. Mwingine badala ya kushukuru ataanza kunung'unika. Lakini kumbuka, je, angepanda hayo mazao, angepanda hizo mbegu halafu zisitoke kabisa, eh? Au angepanda hizo mbegu halafu zikatoka kusiwe na mvua kabisa. Yaani vitu vyote hivi mtu anatakiwa ajiulize. Ndio maana kweli kama tulivyosema, kushukuru, nguvu ya shukurani, cha kwanza ni kutambua. Yaani utakapotambua kwamba hili jambo sio kwa nguvu zangu. Na pia nimesema kwamba mbingu na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana. Kila kitu, yaani kila kitu wewe unachokiona ni mali ya Bwana. Yaani kila kitu ukiangalia, yaani kila kitu mpaka hewa tunayovuta, ukiangalia mtu mwenyewe, mkulima mwenyewe, na yeye mwenyewe ni mali ya Bwana. Kwa hiyo lazima kabisa awe na moyo wa shukrani. Na tukiangalia, tumezungumza kwa habari ya shukrani kwa watu ambao wamemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tumeona ya kwamba wao wanashukuru kwa imani hata kama hawajaviona. Na ni vizuri sana kwa sababu wote tunaamini ya kwamba Yesu Kristo ni njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo ni vizuri sana kama wote tutakuwa tuna mtumishi wa Mungu amezungumza kwamba ndani yake tunaishi. Kwa hiyo kumbe kupitia Yesu Kristo kuna uhai wetu. Yaani tunaishi. Kwa hiyo kumbe Yesu Kristo ni njia ya sisi, ni njia ya yeye Yesu Kristo kwetu, ni njia ya kutupeleka mbinguni, ila pia ni njia ya kutufanikisha tukiwa hapa duniani. Ndio maana nimezungumza kwamba mtu anaposhukuru anapaswa pia amshukuru Mungu, alafu amshukuru yule ambaye Mungu amemtumia kumsaidia kufanya jambo fulani. Na pia kuna shukrani nyingine ambayo inahusisha kitu. Yaani kuna mtu anaweza akashukuru moyoni, akashukuru kwa kuonyesha kitu fulani. Kwa mfano, mtu anaweza akasema Mungu amenitendea jambo fulani mwezi wa kwanza, kwa hiyo nimeona nisikae kimya, nimeamua kuleta sadaka yangu ya shukrani, nataka kununua spika kanisani. Hiyo nayo ni shukrani ya kitu, ya kutambua yale Mungu ambaye amekutendea.
Kwa hiyo katika kipindi chetu cha Kutoka Madhabahuni leo, tunatamani sana watu wote tumpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili itusaidie pia kushukuru kwa imani. Imani hii inayotokana na neno la Mungu. Maana yake nimesema watu ambao tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi tunaamini hata kabla hatujaviona. Kwa hiyo hii ni nzuri sana kwa sababu cha kwanza kabisa unatambua ule uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, kwamba asingekuwa Mungu mimi nisingekuwepo. Kwa sababu tukiangalia sifa ya Mungu, yeye aliumba ila yeye hakuumbwa. Kwa hiyo maana yake ni mtu ambaye tunapaswa tu kila inapoitwa leo tutambue uwepo wake kwenye maisha yetu. Sasa basi, kama kuna mtu yeyote anasema mimi nataka nimpokee Bwana Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, basi naomba tu ufuatishe sala hii. Sema: Ee Bwana Yesu, ninasogea mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimetambua makosa yangu. Nimejua hakika ya kwamba nilikuwa ninatembea mwenyewe pasipokuwa na kiongozi. Ee Bwana Yesu, fanyika kiongozi kwenye maisha yangu. Yatawale maisha yangu, yaongoze maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo yaendeshe maisha yangu. Kwa kusema hivi, kwa kurudia sala hii, tayari umeokoka na umekuwa mwana wa Mungu. Amen.